Sio kila kupuuza ni roho. Kupuuza, level ya kwanza ya kupuuza huwa inaanza kama uamuzi. Inaanzaga kama uamuzi, John. Naamua tu sifanyi. Naamua tu siwahi kanisani. Kwani watanifanya nini? Kwani kuna mtu ananilipa mshahara? Naenda saa 5. Umeona? Naamua tu sifanyi hiki. Naamua tu sifungi. Unatangaza mfungo wa siku 7, nifunge wa nini? Unaamua tu. So at the first time inaanzaga kama nini? Inaanza kama uamuzi. Why inakuwa uamuzi? Mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu: nafsi, roho na nini? Na mwili. Kwenye nafsi ndimo kumejaa uamuzi, nakubali au nakataa. Yaani mpaka ule mkubali ule kijana au unakataa, ni kwenye nafsi. Kwenye nafsi humo ndo kumejaa hisia. Nachukia, naumia, nalia, nafurahi, ni hisia. Kwenye nafsi humo ndo kumejaa utashi, akili. Mwambie mwenzako akili. Ukiona jitu halina akili, manake nafsi haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona jitu halina akili, manake nafsi haiko sawa. Kwa kwenye nafsi ndo kumejaa hivyo vitu vitatu: maamuzi, hisia na utashi. Ndio maana unaweza kukutana na kichaa, unaweza kukutana na mtu tu haeleweki tu hivyo mjini ovyo ovyo nini na nini, nafsi yake ilishachukuliwa. Vichaa wengi wako hapa mjini wanazurura, nafsi zao zilishachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupuuza, first step ni kwamba inaanza kama maamuzi ya kawaida tu, sitaki kitu fulani, kwani ni lazima? Umeona? Kwani ni lazima? Sitaki kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So inaanzaga kama nini? Inaanzaga kama maamuzi tu. Hatua ya kupuuza inaanza kama maamuzi. Sitaki. Kwani mtu akija kukutongoza kwa haraka haraka kama hujampenda, si unasema sitaki? Au mimi sijakupenda? Sio ndio umeamua hivyo? Maana umeamua kupuuza maombi yake. So wakati kupuuza inakuwa inakuja kama mwanzoni, inakuja kama mwanzoni, inaanza kama maamuzi. Kadri inavyoenda mbele, mwambie mwenzako, kadri inavyoenda mbele inageuka inakuwa roho. Kadri inavyoenda mbele inakuja inazaa utumwa kwa mtu. Hivi unajua kuna watu hawajui kukataa. Uje kukutana na mabinti, yani yoyote anayeenda kwake, oh mimi nakupa sawa tu. Wewe nataka kukuoa, hamna shida. Unakuta jitu ina mahusiano 10, yote kinashindwa kukataa. Kwa nini? Imeshageuka, imekuwa kifungo, amefungwa kwenye mahali. Amefungwa mahali, anashindwa kupuuza vitu vya ovyo. Manake amefunguliwa mlango wa kupuuza vitu vya vizuri, anapuuza vitu, sio semaje. Anapuuza vitu vizuri, anakubali vitu vya ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamka Mungu akugeuze katika jina la Yesu. Mahali ulipokuwa unakubali vitu vya kijinga, alafu vya maana ndivyo unavyovipuuza, Mungu akugeuze ufahamu wako. Sio kila kupuuza nini? Sio kila kupuuza ni roho. Lakini kupuuza likiendelea uzaa utumwa wa rohoni, inakuzalia utumwa. Mwanzoni inaanza kama uamuzi, but baadaye inakuja kunani? Inakuja kuzaa utumwa. Kwa nini mwanzoni inaanza kama uamuzi? Kumbukumbu la Torati 30:19. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, basi chagua uzima. Halo? Mungu anakwambia nimeweka mbele yako uzima na nini? Na mauti. Lakini Mungu anakwambia basi chagua uzima. Mungu anakwambia hivi, nimeweka mbele yako mema na mabaya, lakini mimi kama Mungu ninakushauri uchague yaliyo mema. Mungu anakushauri uchague yaliyo mema, but hawezi kukuforce. God cannot force. Mungu hawezi kukulazimisha kwamba fanya mema, fanya mema. Ila ana suggest ufanye nini? Yaliyo mema. Kwa nini Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti? Uzima na mauti ni mema na mabaya. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua nipuuze ama niyakubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.